Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Musa Mwakisu hapa na upo moja kwa moja kupitia Wasafi FM, na kubwa zaidi ni kuelekea katika wiki ya wananchi. Kwanza shughuli yenu hii ya supu imeendeleaje? Supu day.
Watu wanamaliza maliza kunywa supu, shughuli imeenda vizuri alhamdulillah. Lakini nashukuru Mungu tulikuwa na jogging, Yanga wengi walijitokeza, na sasa hivi ndio wanamalizia supu, wanamalizia malizia supu, na sisi tuliwahi kufika mapema, tutapiga supu alhamdulillah.
Jana nimeona kwenye ukurasa wenu wa Instagram ukiandika kwamba full house. Hii full house Haji inamaanisha nini?
Kuna tofauti ya sold out na full house. Kwanza watu lazima waelewe kitu kimoja. Full house sisi tumeuza mpaka tiketi za kwenye ngazi, yani kwenye ngazi zile. Yani hiyo ndo maana full house. Yani kawaida uwanja wa Taifa ni 57,000. Sisi tumekimbiza mpaka 60 huko. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo brother. Kwa ndio maana wanaita full house. Si hatumii sold out, tunatumia full house. 100% full house. Zamani ukienda sinema kwenye majumba ya sinema, sijui kama siku hizi wanafanya bado. Watu wakishamaliza kununua tiketi wakati huo Cameo au Empire au hata Drive-In au hata Empress, New Chops, majumba ya zamani, ikishafika tiketi zimeisha, linabaki kwa bango pale full house.
Driving pale.
Kwa hiyo wewe ukija na familia yako, ukija mwenyewe, unatakiwa ukaangalie sinema kwenu. Kwa hiyo kesho ni full house.
Haji, mara nyingi sana umekuwa ni kama nyota wa kutambulisha wachezaji na umekuwa nje kwa miaka miwili. Kesho baada ya kufunguliwa kwako, unafikiri kuna surprise ya namna gani ambayo mashabiki na wanachama wa Young Africans waitegemee kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Katikati ya swali lako kuna kitu umekisema kinaitwa surprise, si ndio?
Yes.
Sasa surprise nikisema hapa itakuwa sio surprise tena. Wewe mwenyewe ushasema ni surprise. Sasa mimi nitasemaje surprise?
Acha surprise iwe surprise.
Ibaki tu kwamba itakuwa show kubwa sana. Tutafanya utambulisho mkubwa sana. Tutawatambulisha wachezaji ni 5 star players.
Ndio.
Wale ni 5 star players. Kwa hiyo lazima tuwape thamani yao. Tuombeane uhai na majaliwa, tuamke salama, tupate nguvu. Kesho tufanye introduction ambayo haijawahi kufanyika wachezaji toka dunia imeumbwa. Yaani tunaenda kuweka record mpya ya utambulisho Young Africans. Tunaenda kuweka thamani ya mcheza mpira 5 star player. Kesho thamani yake itajidhihirisha pale wakati tutawatambulisha.
Haji, kumekuwa na malalamiko kwamba mashabiki wa Yanga wamekuwa ni watu wenye kusuasua kununua tiketi za mchezo wa klabu yenu. Labda wewe ukiwa kama ni msemaji na mmoja kati ya watu ambaye umehamasisha pakubwa sana mashabiki kuhudhuria mpira wa Tanzania, labda una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Young Africans juu ya utaratibu wao wa kusuasua wa kununua tiketi?
Nimelijibu mara nyingi na naendelea kulijibu. Hizi ndio trend zenyewe zinavyokuwa. Timu yenye mafanikio uwanjani kwa Tanzania iko tofauti na nchi za wenzetu, hususan Europe. Trend ya uwanjani kwenda inapungua kwa sababu sijui ile mentality kwamba si timu yetu itashinda tu, timu yetu itashinda tu, timu yetu nzuri tu, mtu anakaa kwenye TV. Wenzetu Europe namba, yani kadri wanavyopata mafanikio, namba washabiki wao kuongezeka viwanjani inazidi. Sasa hiyo kazi yetu kubwa tuliopo sasa ni kubadilisha hiyo mentality kwamba watu wanaopata mafanikio ndio wanatakiwa wajaze zaidi. Na sasa imeanza kueleweka vizuri mno. Huwezi kuamini kwa wiki hii, achana na kwamba Zote, wameshamaliza jezi zote. Bei ya jumla kwa mfano haipo. Yaani kwa hiyo ukisema washabiki wa Yanga unawakosea. Mimi nadhani tuwape heshima yao.
Ndio.
Najua kulikuwa na pressure ya sold out ya wenzetu, kwa hiyo waandishi wengi na nyinyi mkaingia katika hiyo pressure, lakini sisi tukasema hii ni turufu. Hii ni turufu. Hii ni turufu. Tukawaambia watu wetu mnataka kudhihakiwa. Nyie kweli hamnunui ticket, kazi yenu kuna supu. Ndani ya siku mbili, jana tumeanua jamvi. Tumeanua jamvi saa 4 usiku, tumesema sold out, tumesio sold out tena ya ukweli. Unajua kuna sold out au kuna sold out ya ukweli. Kwa hiyo washabiki wetu hongereni sana, mmedhihirisha nyinyi ni die hard fans wa Yanga, mmenunua ticket lakini pia mmenunua jezi kwa wingi sana. Wenzetu walikuwa na promotion ya zaidi ya mwezi, wameenda mpaka Mikumi, Pagala, wamekwenda kila mahali. Si hatukwenda kokote. Tumekaa hapa Dar es Salaam, tumepiga maneno, mmenunua jezi, mmenunua ticket. Kwa hiyo pongezi sana wana Yanga, pongezi sana wananchi. Nyinyi ni mashujaa. Hapo ulipo jipige kifuani, sema mimi mwananchi ni shujaa.
Asante sana Haji Sunday Manara Kompyuta kwa kuungana nami asubuhi.
Malizia neno Bugatti.
Bugatti.
Ukisema lazima umalizie.
Bugatti, maana kompyuta ni mzee wako.
Mimi naitwa Bugare.
Hebu rudia hapo.
Bugare.
Asante sana Bugare.
Baadaye.
Poa poa.
Ya, Manara alivyozungumza, na hapa niseme tena ukweli kama nilivyosema pale kwa Simba.
Huyo
Ukitazama mashabiki wa Simba na Yanga kwenye swala la jezi, mashabiki wa Yanga wanaitendea haki sana, wako tayari kununua jezi kwa gharama yoyote, jezi ya Yanga. Kwa hiyo ukiweka washabiki wa Simba na wa Yanga, mashabiki wa Yanga kwenye swala la jezi hawana masala, na iwe ni ya gharama gani, mashabiki wa Yanga watanunua, kama jinsi ambavyo Simba kwenda uwanjani hawana tabu, na Yanga kwenye jezi mashabiki wake hawana tabu hata kidogo.
Wakili Juma Nasoro ananiandikia hapa, anasema kesho tunataka mageti yafunguliwe saa 2 ya asubuhi, yafunguliwe yote.
Yeah. Asubuhi. Okay.
Anasema huwezi kuingia uwanjani kumwona Aziz Ki huku unatoka jasho la foleni, haifai.
Haya kidogo na sikiliza basi kidogo kabla hujarudi kuaga kwanza.